Lilo anto ali ake atendechi abandulilo anto ali ake atendechi obose baza na witu ombe ya ikulu abandulilo anto ali ake atendechi. Unajua maana yake?
Karibuni sana wapenzi wasikilizaji na watazamaji. Hii hapa ni Red Pro Media. Kama vile jinsi mnavyoweza kuona, nimetaka tu niwaonyeshe ni kipande tu sana kwamba tupo studio na tupo leo na mzee Amsi Wilonja. Kama vile jinsi nilivyoahidi kwamba bana mzee tutakuwa naye kwa ajili azungumze mengi. Tulikuwa naye kwenye kipindi kilichopita, ameongea dakika 10 tu na akawa amebanwa na wageni, dai ikatuumiza. Lakini kwa upendo wa mzee amekubali tena kuikaa na sisi kwa ajili ya kusema kwamba bana vijana, leteni maswali yote ambayo mtayauliza. Jamani, inawezekana nisiwe na maswali ya hekima sana, lakini nitajitahidi iwezekanavyo. Na kama wewe utakuwa na maswali mengine pia utaandika hivi kwamba siku nyingine pia tumuulize mzee. Karibu sana mzee.
Asante sana.
Karibu sana na tunashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi.
Haya, shukrani.
Jana tulikuwa tuko bado tunazungumza lakini tukaishia njiani.
Ndiyo.
Na kwa faida ya mtazamaji, endapo labda haujapata nafasi ya kuangalia kipindi kilichopita, tulikuwa tunazungumzia hali ya M23 ambayo inazidi kuendelea. Na katika maelezo tulikuwa tumeishia kwenye kikundi kama hichi ambacho kilishawahi kufanya kitu kama hichi katika serikali ya Kongo. Lakini mimi naona kwamba bora tuanze tu mwanzo kidogo.
Haya, karibu sana. Unajua niko kwenye majungu, kwa hiyo chukua muda wako, na ikiwa kuko na watazamaji ambao bado wako na maswali ya kuuliza, angalau wajihisi huru kuuliza.
Ndio. Tunafeli wapi?
Wanane,
Wakongomani wanafeli wapi mpaka vurugu kama hizi zinakuwa zaidi ya miaka 30?
si tu miaka 30.
Zaidi ya miaka 30.
Kwa hiyo ni jambo ambalo linatuumiza, lakini kweli inapita motoni.
Naam. Okay.
Ukweli ni kwamba ikiwa kama tukizungumzia swala la Kongo bila ya Wakongo,
Yes.
kama tungezungumzia swala la Kongo bila ya Wakongo, Kongo haingekuwepo leo.
Naam. Okay.
Hakuna nchi ambayo imeweza kupitia changamoto duniani zidi ya Kongo.
Okay.
Na si swala la kwamba kuna baadhi ya watu ambao tengeneza kwanza,
Ngoja kidogo, yani tengeneze kwanza kidogo mic hapa.
tengeneza.
Naona kwamba yes. Okay, aha.
Haya, urudilia swali lako.
Ni tunazungumzia kwamba si swala tu la Kongo ndio nazungumzia hivyo, lakini swali langu lilikuwa ni kwamba tunafeli wapi kwa Wakongomani kukua kwenye hizi kelele za namna hii zaidi ya miaka 30?
Naongea tena, si tu miaka 30, ni zaidi ya miaka 30.
Yes, kama vile jinsi nilivyosema ndio.
Kongo kama Kongo, hakuna ulimwengu bila Kongo, lakini kuna Kongo bila ulimwengu. Hicho haupo.
Hakuna ulimwengu bila Kongo, lakini kuna Kongo.
Haupo. Ikiwa Kongo itaondolewa duniani, ulimwengu haupo. Lakini ikiwa ulimwengu ukiwekwa, lakini Kongo ikiachwa peke yake duniani, Kongo ipo.
Hebu unamaanisha ndio, tueleweshe kidogo tafadhali.
Ni masuala magumu ambayo watu, lakini lazima uyapeleke, uambie watu, na kuna watu wengine wengi tu, hata watoto wetu hawajui.
Yes.
Ili mwanadamu aishi anahitaji hewa.
Yes.
Ni nchi mbili pekee ambazo zimebaki duniani zinazotoa hewa binadamu ambayo tunaivuta, ambayo ni Brazil na Congo.
Okay.
Kwa hiyo bila hizi nchi mbili kwa swala la hewa, ina maana ulimwengu haupo tena, kulingana na machafuzi ambayo iko.
Okay.
Ndo hapa umesikia kwamba tuanze kutengeneza nini, unaita nini, tabia nchi, climate change, tabia nchi.
Climate change. Yes.
Okay, ni kweli kwamba ulimwengu binadamu leo wanaishi kwa maendeleo, lakini maendeleo ambayo yanafanya yanaleta uchafuzi wa hali ya hewa, na huo uchafuzi wa hali ya hewa unadhibitiwa na kufanya ulimwengu uishi kwa misitu mbili duniani pekee ambayo imebaki, ndiyo Brazil na Congo.
Yes. Okay.
Cha kwanza hicho.
Nitarudi tena pale kwenye swala la misitu.
Halafu tunaendelea kwa swali lako, tumefeli wapi?
Naam.
Ili dunia iishi sasa, Wale ambao wako mbali na hivyo vifaa ambavyo vinafanya binadamu tuishi, wanahitaji uwezo wa kuishi ili utoke wapi? Kongo. Raha yote ya ulimwenguni lazima utembee kwenye ndege, utembee kwenye gari, utembee kwenye vifaa vya electronic, uwe na mawasiliano bora, na hivi vyote ambavyo unavyo kwenye studio zako na studio zingine zote za duniani inabidi zipate rasilimali, zipate vifaa vya kutoka Kongo, madini halisi ya kutengeneza vifaa hivyo vya kutoka Kongo ili ujihisi kwamba uko duniani.
Au tuseme madini. Yes.
Nataka kwenda Russia, utaenda na nini? Na ndege. Ndege inahitaji vifaa vya kutoka Kongo, madini ya kutoka Kongo ndio inatengeneza.
Naam.
Ili mimi niwe mtawala mkuu wa dunia, lazima nitawale kwa silaha kali, nyuklia. Nyuklia inatoka wapi? Kongo. Marekani kwa kumtawala au kwa kumnyamazisha Mjerumani kwa vita ya pili ya ulimwengu ambapo alitumia nyuklia za kwenda Nagasaki na Hiroshima, alitumia uranium ya kutoka wapi?
Yes. Kongo.
Sasa kwa hiyo hakuna Marekani bila Kongo, hakuna dunia bila Kongo, lakini Kongo bila dunia inaishi.
Kwa sababu ina kila kitu.
Na kwa sababu hizo ulimwengu unahivamia Kongo ili kusurvive. Kwa hiyo usituambie tumefeli. Wakongo hawajafeli. Hakuna yeyote kwa nguvu zake zote kama angepigwa na ulimwengu kisha akafaulu kirahisi. Kwa hiyo Wakongo hawajafeli, Wakongo wanapigana na ulimwengu na bado wanajitahidi kuwepo.
Njia pekee ambayo ulimwengu imeona kwamba ni sahihi kwao ni wa kufanya uvamizi kama vile jinsi wanaofanya.
Ndio walituvamia kwa masuala ya kwanza kwa kuanzisha masuala ya nini wanaita ndo nini ukoloni.
Kwa nini?
Walifanya ukoloni
Hili ilikuwa ni general all over. Hata hapa Marekani nasikia kwamba waliwahi kupita kwenye ukoloni.
hata kama ilienda all over, lakini sasa mpaka leo Kongo ipo huko.
Tukiangalia utawala kwa mfano wa Marekani, wameshakuwa na rais wa 47, lakini Kongo bado ni rais wa tatu, na mambo ya independence ni miaka tu 60 iliyopita hapa. Marekani utasikia ni miaka 400 iliyopita. Kwa hiyo bado tunaweza kujifananisha nao.
Can you imagine kwamba nao pia walitawaliwa, lakini pamoja na kutawaliwa kwao sasa hivi wako huru na uhuru wao wako kwenye rais wa 47 wa Marekani.
Yeah.
Lakini wa Kongo ambao nao pia walitawaliwa leo wako kwenye rais wa 4,
Tutasema ni wanne yule au ni watatu?
kama ndo watatu hivyo, lakini nadhani ni 4.
Baada ya Kasavubu, Mobutu, Joseph, kwa Mobutu alafu Kabila mzee
Kulianza Kasavubu, Kabila mzee, na huyo mwingine ambaye alibandikwa jina la Kabila Joseph, na baadaye ndo hivi tu kuna Tshisekedi.
Joseph Kabila. Oh, ni watano.
Okay.
Okay.
Unaona huo tofauti? Yes.
Bado turudi bado kwenye ile swali.
Uliza tena.
Njia pekee ambayo waliona kwamba ni ya uvamizi. Kwa nini wasingepitia njia ya kusema kwamba waikae na rais au na viongozi wa Kongo kwa ajili ya kusema percent?
Njia pekee hilo sio lango la kujibu, kwa sababu hilo hilo ukiniambia kwamba ndio njia pekee walioona, kwa hiyo wale waliotumia maamuzi hayo, hao ndio wanaweza kuulizwa.
Ni nani wa kujibu hilo?
Nikikuhakikisha kwamba njia ya wazungu, njia ya wakoloni, njia ya ulimwengu kutaka kuishi, kusurvive, kufanya maisha yawepo leo, kuna uhitaji wa kutumia Kongo.
Hapo naelewana na wewe.
Ulimwengu leo wameleta jambo la mshangao. Union Européenne, umoja wa nchi za Ulaya, kutia ndani Marekani, wanasaini mikataba na mikataba na mikataba na nchi jirani ya Kongo ya madini ambayo hawana. Unaelewa nini hapo?
Nashangaa.
Hakuna hata la kushangaa. Ndo njia ya ulimwengu kusurvive, na si kwamba ilikuwa umoja wa Ulaya ni kwamba ni mtu mmoja.
Yaani ni vikao na vikao vya nchi na mainchi, nchi zote hizo. Sijui kama ziko ngapi sasa hivi za Umoja wa Ulaya, lakini zote zimeenda kubaliana kwamba tutafanya mkataba na nchi ya Rwanda ili kutupatia madini ya kimkakati ya kutoka ya kutusaidia kwenye biashara zetu. Sasa madini ya kimkakati ambao hawana punje moja tu, 1 gram ya hiyo madini hawana.
Yes.
Lakini ulimwengu unaenda
Hizi nchi za nani ndio tunasema G7, ndio wale wakina G7 hao?
hapana, Union Européenne,
Okay. Umoja wa Ulaya.
Umoja wa Ulaya, na huo Umoja wa Ulaya unatia ndani pia Marekani, si unajua vile.
Yes. Naam.
Sasa wako kwenye mikakati hivi, makubaliano ya kwamba wanahitaji madini ya kimkakati kutoka wapi? Rwanda.
Bado hili swali mzee hujalijibu hili. Kwa nini Umoja wa Ulaya iliona bora iende kasaini na Rwanda na sio kusaini na Congo?
Okay, narudia tena.
Na wakati walijua kwamba bana, okay, saini na Rwanda manake kwamba kuna damu ambazo zitaendelea kumwagika Congo.
Hawahitaji, hawajali na damu,
Yes.
na hilo ndo tofauti wa Afrika na nchi zingine.
Na okay.
Sisi tunajali damu, ndo tunashika pia mafundisho ya kidini. Wametuletea dini ambazo wao wameunda sasa hivi, hata kwamba kuna Mungu pekee mmoja ambaye anafundisha kweli, lakini hizo kweli zimepindishwa, na sasa wanatuletea kwamba damu iko takatifu. Yani kweli damu iko takatifu na tunashika damu ni takatifu, lakini ili wao waishi lazima wamwange damu.
Yes.
Kwa hiyo hawangeenda Kongo kwa sababu Kongo haitokubali hivyo.
Au utakatifu wa damu ni lazima ipitie kwenye kafara, kama vile jinsi damu ya Yesu ilimwagika na damu ya wanadamu inatakiwa endelee kumwagika hivi hivi kwamba wana wengine waendelee kuishi kwa furaha.
Jambo liko wazi. Milioni ya Wakongo ikifa, nchi zingine zinaendelea kuishi.
Tesla wanaendelea kufaidika zaidi. Saizi wanatengeneza mpaka gari kwa sekunde 30 gari ya Tesla inakuwa
Inavuka bahari ya Atlantic. Alafu anaitengeneza kwa madini ambayo Marekani hawana, Ulaya hawana.
Yes.
Inatoka wapi?
Bado ulijibu hili swali la kusema kwamba eti kwa nini wamesaini na Rwanda na sio kwamba kusaini na Congo?
Nimeshajibu, nasema kwamba hawangeweza kufanya hivyo kwa sababu kwao damu sio takatifu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni lazima waendelee kufanya ile mikataba pamoja na watu wa Rwanda, ili kwamba baada ya kufanya mikataba na watu wa Rwanda, na si Rwanda yote, si kwamba Wanyarwanda wote ni wabaya, lakini kuna watu ambao wamewekwa pale Rwanda kama Bwana Kagame ameletwa Marekani, amefundishwa Marekani, wanajeshi wa Kagame ameujifunza Marekani kabla hajarudi Uganda ili kuleta uvamizi wa kwenda wapi? Rwanda, kumtoa Habyarimana.
Habyarimana ambaye nasikia alikuwa rafiki yake na Mobutu,
Sana.
ambaye pia Mobutu alishirikiana naye kwa ajili ya kuleta ubaguzi wa Rwanda.
Hapana, hapana, hapana. Ambaye yeye Kagame pamoja na hizo shirika za Umoja wa Mataifa wamejiunga ili kwamba wamweke yeye pale kwa ajili ya kunufaika na mali ya Kongo.
Hii ratiba yao imeshakuwa miaka mingapi? Manake Kagame ameshatawala zaidi ya miaka 30 kama sijakosea.
Na kabla ya Kagame bado walikuwa wako kwenye mbinu za kutafuta namna gani tutaipata Kongo. Walitumia Mobutu
Na ndio nilikuwa nakuja kwenye swali yangu kule.
ambaye alikuwa alitawala baada ya kumnyang'anya Patrice Lumumba.
Yes, utawala.
Tena zilikuwa mbinu za hawa hawa watu. Lumumba ameomba uhuru, Kasavubu akafubaishwa, niseme vile, na baada ya hapo Mobutu akajitokeza akamwangamiza Lumumba pamoja na hata wazazi wa hawa Tshisekedi hawa. Tuache hayo, lakini sio mada ya leo. Na baada ya hapo kilichoendelea, kilichotokea ni kwamba Lumumba naye kawa
Au kuna kitu lakini nilisikia kwamba eti wazazi wa Tshisekedi walihusika kwa ajili ya kumuua Lumumba.
okay, ndio hivyo tena.
Lakini vyote walikuwa kwa shinikizo la kutoka kwa ulimwengu ambao unataka uishi au usurvive kwa manufaa ya Kongo. Ili waishi lazima, yani Kongo ndo itafanya hizi zingine nchi ziishi.
Walikuwa wanashirikiana na Mobutu kwa ajili ya kuiba mali Kongo.
Na baada ya mikataba yao na Mobutu kuonekana kwamba hapa sasa naona Mobutu ameanza kuamka, Mobutu alianza kugeuka kutoka mikataba yao ili ajirudie. Sijui kama akili zake zilimrudia au hapana. Na baada ya hapo ndo ikaonekana huyu jamaa kabla hajatuja
Au ilifika muda akawaonea Wakongomani huruma sana, kwa sababu jamaa naye pia alikuwa ndo vile yani.
inawezekana. Lakini sidhani kama alituonea huruma, lakini badala yake ni kwamba uwezo wake ulikuwa ulishakuwa naye pia umempungukia, ikabidi kupatikana wengine. Na sasa hivi ukiangalia miaka 30 ya utawala wa Mobutu, wakichukulia wakisurvive, yani wazungu wakiishi kulingana na mali ya Kongo. Sasa hivi Kagame naye pia ameingia kwenye zile miaka 30 kama ukipiga mahesabu, na haitokuwa mbali, naye pia watamtema ili wapate mwingine, lakini kwa mazumuni ya kuendelea kuishi, kuchuma mali ya ile nchi Kongo.
Kuchuma. Inawezekana ndo huyu Corneille Nangaa.
Anaweza kuwa yeyote, sitabiri. Sidhani kama Nangaa yuko na chochote cha kujiongeza. Nangaa ameingia nafasi ambayo haimfai. Sababu Nangaa hafai hata kidogo, hata kidogo.
Nangaa.
Hakuna chochote ambacho anaweza kujitetea kwa Wakongo wala kwa Wanyarwanda ili aonekane shujaa ama shupavu wa kuendeleza jina katika ulimwengu. Hapana.
Kwa hiyo mathematics pale kidogo ameitumia wrong.
Hakuna chochote. Nangaa ni sina lolote la kuzungumzia kuhusu Nangaa. Si kitu,
Endapo M23 akifanikiwa, je, Nangaa ndo atakuja kuwa rais?
hakuna mafanikio yoyote ya M23.
Okay. Wanasema wanaenda Kinshasa.
Bwanani, hawatapita popote.
M23.
M23 na bu M23 wabo wenyewe wanasema Rwanda leo kuko M24 na itaenda
Yes. M24 pia ipo Rwanda?
hivi hivi naongea na wewe, imeundwa na imezaliwa M24 ili kujibu M23.
M24.
M23 ni ya Rwanda na M24 lazima izaliwe Rwanda ili itoe majibu ya Wanyarwanda.
Rwanda? Okay. Hebu tueleweshe kwanza kidogo pale. M23 tunajua ni March tarehe 23. Sasa hawa nao pia wamekuja na M23 ya March M24, so ni March tena tarehe 24.
Na pia M24. Yes. M24 imetokea kwa mwaka wa 2024 ambao wanatoenda kutoa jibu kwa wale wa hiyo Mei nini 23.
May 23.
Yes.
Sasa ndio vinaelewekaje hapo manake?
Tulia, hiyo haijakuwa swala ya leo, lakini siwezi kuitangaza sana. Nataka nikwambie kwamba Kigali leo, na sio Kigali bado hawajaingia Kigali, lakini tuko nao tayari katika nchi ya Rwanda M24 kwa kujibu M23.
Okay. Okay.
Yeah.
M24 imetoka wapi? Imetengenezwa nao sasa wapi? Maana M23 walitengenezwa nao pia Kongo, si ndio hivyo?
Hapana. M23 ni Wanyarwanda na M24 ni Wanyarwanda.
Okay.
Yeah.
Mambo ni mazito. Na umesema sio mada ya leo.
Hakuna hata uzito. Hakuna uzito.
Umesema sio mada ya leo. Itakuwa mada ya lini hiyo?
Ukitaka ya 24 hiyo ndo mada nyingine, kwa sababu kwa sasa hivi ulimwengu unazungumzia M23 23.
Yes. Kwa hiyo hutaki tuchanganye.
Yes. Na mimi nakuhakikishia kwamba M24 leo wako Gisenyi.
Gisenyi.
Waligusa pale. Na Wanyarwanda wanajua hivi.
Sio ndo wale wazalendo?
Hapa wazalendo wa nini?
Wazalendo wa Kongo wale wazalendo.
Wazalendo wa Kongo wako Kongo bwana.
Okay.
Wazalendo wa Kongo tuko Kongo na wako Kongo.
So na M23 M24 inapigana na nani? Inapigana na Rwanda, inapigana na Kongo sasa.
M24 imekuja kukosoa M23.
I say. Ndugu msikilizaji na mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia Red Pro Media, tunaye mzee Amsi Wilonja. Nahisi kwamba unaonaje? Hii tuachane na hii M24 kwanza, tufocus na mengine kwanza. Alafu ndio tutakuja kuangalia kile ambacho tutaendelea nacho.
Turudi kwenye swala la madini yapo pale Rubaya.
Aya.
Nimeangalia Sud Kivu kwenye map. Ni sehemu ndogo tu sana ukiangalia na Congo, Congo nzima. Hii sehemu pekee ndo kuna mali ya Congo au ni sehemu nyingine hawajavumbua ndo kuvumbua, hawajajua kwamba bana kuna sehemu zingine ambapo pia kuna mali?
Wasikilizaji wa Red Pro Media, msio wasaulifu sana.
Okay.
Kumbuka wakati ambapo nimepita hapa kwenye miaka 10, 2016 kama sijakosea, 2015 hivi, nikakwambia kwamba Paradise
Naam. Yes.
ilifichwa Congo. Ilikuwa Congo, ikafichwa Congo.
Naam.
Na Mungu alificha kwa kusudi ili wanadamu wasije wakavunja kile ambacho yeye amesema.
Yes.
Kwa hiyo mali ambayo tunazungumzia, mali za madini zote zile za ulimwengu, Congo haikosi chochote.
Yes.
Kuna baadhi ya madini ambayo inasemekana kwamba Congo peke yake iko na 80% ya hiyo mali ulimwenguni.
Sasa hivyo wanafikia kujuaje hiyo manamba na wakati bado vitu bado vingali udongoni?
Kuna vifaa vya kutosha leo kulingana na teknolojia ambayo tayari inaonyesha nini kiko wapi na nini kiko hapa. Teknolojia imeshaendelea.
Okay.
Yes. Na hiyo teknolojia imetolewa na vifaa vya kutoka na madini ya kutoka wapi? Hapo hapo Congo. Kwa hiyo bila Congo, kama nilivyokuambia, hakuna ulimwengu, lakini Congo bila ulimwengu inaweza kukaa.
So kwa maelezo ya leo tunapigana na M23, tunapigana na Rwanda au tunapigana na Jumuiya ya Ulaya?
Tunapigana na ulimwengu.
Ulimwengu mzima.
Wakongo wanapigana na ulimwengu
Kwa sababu umesema pia kwamba bana kipindi Rwanda nani Kagame atakapoishiwa nguvu watatafuta mwingine.
mwingine ambaye watamweka pale ili aendeleze pigano hili.
Kwa hiyo Congo kupiga Rwanda haitoleta majibu, italeta majibu.
Kwani Congo itapigaje Rwanda? Congo itapigaje Rwanda?
Kwa sababu wenye Rwanda wanasadikika kulingana na tafsiri ya Congo kwamba wapo Congo kwa ajili ya kuendelea kufanya zile vurugu na wanaendelea kuiba mali. Kwa hiyo raia wa Congo wamekuwa wakiona jibu pekee la suluhisho ambalo linaweza likaleta amani ni Wakongomani au taifa au serikali ya Congo iingie Rwanda kwa ajili ya kupigana na Rwanda. Ndio majibu ndio tunauliza.
Aliye Rwanda leo ni Mnyarwanda
Yes.
ambaye ni Kagame.
Naam.
Huyo huyo Kagame hakuchipuka tu Rwanda,
Yes.
ameandaliwa. Huyo huyo Kagame baada ya kutoka kwenye mafunzo ya nchi ambazo alikuwepo, alipitia Uganda, akamtoa Habyarimana kwa kusaidiwa na hizo hizo nchi ambazo leo zinasaini mikataba naye, na leo anatawala zaidi ya miaka 30, lakini bado anaendelea kutimiza yale ambayo ulimwengu
Yes. Yeah. Na bosi zake.
wanamwagiza afanye. Sasa hivi ndo kumetokea sasa changamoto, kwa sababu itafika kipindi Congo itajinyasua, Congo itaibuka. Hakuna uharibifu wa ulimwengu ikiwa kama Congo Mungu hajaiwekea mkono.
Okay.
Haupo.
Wakongomani wana
Leo kuna watu ambao wanaitwa wanapewa majina tofauti tofauti, yanageuka geuka. Hivi Rwanda inatafuta nini Congo? Nikikuuliza na wewe, kama unavyojua, Rwanda inatafuta nini Congo?
Kwamba ijenge nchi yake kupitia Congo.
Okay, sasa kama unaenda kujenga nchi yako kupitia kwa mwenzako, unaitwa nani?
Mwizi.
Haya, una swali lingine?
Wamekuwa wakisema kwamba Kagame ana akili sana, ameijenga nchi yake pamoja na kwamba anaiba, lakini anaijenga nchi yake. Mobutu alipewa hiyo nafasi ya kuiba, lakini aliacha nchi ipo ovyo sana.
Ndio.
Je, Je, condition mikataba au nini ndio tunasema nini, sheria ambazo alikuwa amepewa Mobutu zilikuwa tofauti na za Kagame, kwamba Kagame sheria zake zinaweza zikamruhusu akajenga barabara nini miundombinu, lakini Kagame, Mobutu labda je, ilikuwa ni tofauti kwamba yeye hakuruhusiwa kujenga barabara?
Kuhusiana hiyo masuala ya miundombinu ya nchi, hilo sina comment ya kuhusu hiyo. Kongo ni kubwa. Rwanda hata hiyo Kivu ambayo inasemekana,
Yes.
ukilinganisha Rwanda ni kama kijiji katika mji wa Kongo.
Yes.
Sasa sioni kama nina ndio niko nakwambia kwamba okay, wewe una nyumba.
Ni kadogo sana yani. Ukiangalia kwenye map unashangaa. Hata Rwanda yenyewe ili uandike Rwanda inaga inabidi Rwanda uandikie kwa Kongo ndo.
Aha. Umeelewa eh? Kwa hiyo huku naleta malinganisho ya mtu ambaye yuko na chumba cha mita 3 square na mtu ambaye yuko na villa.
I say.
Kisha unaanza kusema kwamba mbona Rwanda imeendelea alafu Kongo haina kitu. Okay, Kongo haina kitu paraporo ya Rwanda, ndio unataka kuniambia? Rwanda ni kijiji ukikiweka ndani ya Kongo. Umoja wa Ulaya, ukienda Ulaya kule unaanza kukamata Ufaransa, Ubelgiji, Italia, vyote ukivichanga ndo bado havijaenea Kongo. Ufaransa iko kama mara 84. Ufaransa kama Ufaransa 80 na ukamate Ufaransa 84 ndio unaziweka Mkongo, ndio unaeneza Kongo.
Ufaransa ya.
Sasa unataka kwa sababu Ufaransa iko sawa. Si Ufaransa ni jiji la Kinshasa tu. Sasa kwa hiyo siwezi kupelekea ulinganisho huo. Lakini pia mapigo ambayo Wakongo wanapata hailinganishwi na hizo zingine nchi. Hata kama nia ya kutengeneza hipo, tutafikaje huko kutengeneza na wakati huku mapigo yako mengi?
Yes. Ukikutana na mtu ambaye anashabikia M23 na kuona kwamba ndo watetezi wakombozi wa nchi ya Kongo, unamchukuliaje huyu mtu?
Wazimu.
Kwa nini?
Okay. Ni mwizi kama wezi wengine wa ulimwengu. Yeah.
Unafurahiwa na uongozi wa Tshisekedi?
Kwa njia moja ndiyo.
Na kwa njia nyingine
Kuna mapungufu.
mapungufu yake ni makubwa kuliko mazuri yake, mazuri yake ni makubwa kuliko mapungufu yake.
Tukiangalia utaona kwamba ni anajitahidi kadiri ya uwezo wake, ila kwenye mapungufu yale labda mtu mwingine atakuja kujazia.
Okay.
Ndio.
Anasafiri sana, ni moja ya mapungufu yake.
Hapana. Kusafiri si mapungufu. Mimi kama mimi silaumu kuhusu kusafiri. Ili
Ushawahi kuelewa lakini kwa nini waga anasafiri sana? Labda kwa faida ya mtazamaji au kijana kama mimi ambaye tumekuwa tukilalamika president gani ambaye anasafiri sana. Hebu mueleweshe kidogo, labda kama kuna lolote lile ambalo unaweza kutupatia busara zako mzee.
Kongo kama Kongo tumeikuta, Tshisekedi ameikuta, ameipewa katika hali ambayo hairidhishi kwa Wakongo.
Yes.
Na hata aliyempa hakutazamia kwamba anampatia ili aje aitengeneze Kongo. Alikuwa amepewa ili kwamba shikilia hapa, alafu yanayofuatia baadaye miaka ikija 5 ikipita, tutaangalia vingine vya kufanya.
Nitarudi.
Sawa, unakubali? Ndio baba, nitafanya hivyo. Ndio njia ambayo Tshisekedi ameingia. Lakini sasa hivi kila Mkongo anayeingizwa kwenye ule utawala ambaye ana damu ya Kongo anatoaka tofauti, anaendaka ku sijui tunasema ku prouver contraire kwa yule ambaye aliyempa.
Yeah.
Hayo ndio tofauti ambao tuko nao. Unakuta kwamba kuna watu Mzee Kabila alipewa pia.
Mzee Kabila.
Mzee Kabila, Laurent Desire Kabila alipewa pia, lakini alienda kuprouver contraire kwa wale ambao walimpatia.
Yes.
Walizani kwamba tukisha kumpa atatimiza hiki na hiki na kile. Baadaye alipofika akageuza akamwambia si hivi. Ndivyo Bwana Tshisekedi alivyo. Naye alipewa. Na baada ya kupewa sasa hivi yuko anaonyesha utofauti wa kile ambacho waliokuwa wamekishikilia kwamba sikubaliani na hiki. Ndio hicho kilicho pale. Kwa hiyo safari zake zimemsaidia pia na zinamsaidia kuwepo leo. Zinamsaidia kuwepo leo.
Kwa sababu safari zake zinafanya atengeneze urafiki, mahusiano
mahusiano mazuri pamoja na zile nchi ambazo anatembelea, zinasaidia kuonyesha ukweli wa mambo ambayo yapo kule. Pia inasaidia hata yeye kwenda kutoa kukubali kudanganya kidogo ili yaendane na yale. Sababu nimeshasikia hata akafika sehemu moja akasema Banyamulenge bazaba Kongole. Ile haikuwa kweli. Lakini ilibidi ataje ile neno ili kufupisha mambo ya pale.
Okay. Oh, so Wanyamulenge wewe unawafahamu kwamba sio Wakongomani?